Nataka kuuzia iPhone 17.
Bwana wangu, nimeona ndani mwangu Bwana, kwa kunichagua mimi, Yesu wangu, Tumaini katika mazingira ya sasa itawale.
Hata katika ya hayo ni afadhali kusamehe. Hata katika ya hayo ni afadhali kusamehe na kumufariji mtu kama huyu, na kumufariji mtu kama huyu asije kamezwa katika huzuni, asije kamezwa katika huzuni.
Upendo wenu iwe wakati wa mateso. Kwa hiyo nasi upendo wenu iwe wakati wa mateso. Katika mateso yetu Mungu anajifunua. Katika mateso
Tamuona Mungu. Na kwa leo naomba tu hekima na nini na tumaini, ile maneno mbili katika mazingira ambayo tunakuwa ndani yake kwa leo. Usiposimama ndani ya hili, hakika hautafika. Asante watoto wetu. Tunasoma Zaburi, tusome Zaburi ya 105 inasema hivi. Zaburi ya 105 shairi la kwanza inasema hivi: mshukuru Bwana, itieni jina lake, julisheni watu matendo yake. Shairi la mbili nasema hivi: mumwimbie, mumwimbie sifa, fikirini kazi zake zote za nini? Za ajabu. Fikirini, ufikiri kazi zake zote za ajabu. Unafikiria kwa yale Mungu ambaye anaendelea kutendea. Tunakuwa na watu wawili watatu ambao wamesimama kwa ajili ya kuweza kujulisha matendo ya Mungu katikati ya watu. Wasimame watu watatu kati ya watu
Bwana Yesu asifiwe.
zaidi.
Ninaendelea kushukuru Mungu kwa yale ambayo alitenda kwa ajili yetu. Tulitoka hapa tukaelekea Mombasa. Mungu alituongoza katika njia, tukafika vizuri, tukaanza mkutano, tukaumaliza. Ingawa katika njia walikuwa wanatuambia tena wameingia, tena wameingia nafasi fulani, nikakuwa ninajiuliza ndapitaka wapi, lakini Mungu ameturudisha hapa na salama yake, acha apewe sifa. Amina.
Amen.
Ni kwamba niko ninashukuru kanisa hili kwa yale ambayo mko mnatenda kwa ajili yetu. Kwa kweli, wakati wako wanatuona foto zetu za sasa na za pale mbele, wako wanasema Komanda Base iko inalembea. Rema, Mungu awabariki kwa yale ambayo mko mnatenda kwa ajili yetu. Bwana wa baraka awakumbuke katika kazi zenu zote. Amina.
Amen.
Nami sitakosa kumshukuru Mungu. Jinsi mwongozi anasema Mungu anatenda mambo makubwa kwetu. Mie mara mingi ninashukuru Mungu wakati nafika le 20 juin, donc le 20 ya mwezi wa sita ni siku yangu ya kuzaliwa, na jinsi nilizaliwa ndani ya mazingira ya kutisha kama siko hai, lakini neema ya Mungu iko naacha ninaongeza miaka, na jana niliongeza tena mwaka mmoja, ninakuwa na miaka 36. Ninasema jina la Bwana lipewe sifa.
Asante, asante,
Kwa leo tunakuwa na shukurani moya na tunakuwa pia na hitaji moja. Tutaanza na hitaji. Sisi jamaa ya Kambale Kalonda tunapenda kanisa mtusaidie na maombi, kwani ilipokuwa mardi nilipoteza petite sœur, mtoto wetu wa mwisho alikufa mardi Bunia, na tulipopata hiyo habari roho ilishituka na tuliwaza maneno mingi katika jamaa zetu. Tulisihi faraja ya Mungu iweze kurudi katika jamaa, atupatie tena nguvu. Hiyo ilikuwa hitaji kupitia kanisa, muombee jamaa yetu. Parmi watoto tushabakia sasa bakia na batatu na fie moya. Na shukurani, tulikuwa Mombasa wakati tulivoyage, tulikuwa nasikia maneno mingi gisi Papa Revera alisema, lakini tuliona mkono wa Mungu katika safari yetu. Tulisafiri pamoja na kwaya Victory na huko Mombasa tulikuta instrument iko epe nguvu, lakini Mungu alitusaidia tuliweza kutumizia instrument gisi ilivyofaa. Na tunashukuru kwa maombi wale ambao wanaombea wasafiri, asante kwa maombi yenu. Tulipofika Mombasa tulimaîtriser climat na parmi baimbaji hakuna mwenye tushasikia aligonjwa. Acha jina la Bwana lipewe sifa.
asante zaidi.
Na mimi nashukuru Mungu kwa mkono wake wa nguvu ambao anaendelea kunyosha juu ya maisha yangu. Ndani ya mwezi hii walinipiga na sumu ya nguvu sana, Lakini katika ile sumu ilifika wakati yenye niko na ishiwa huba ya dunia, nashindwa na kukula hata chakula hivi. Lakini wakati nasikia ile kipindi nako kule fasi ya kazi, nilikuwa naingia mu maombi ya nguvu sana, mimi nakumbusha Mungu maahadi zake. Na mimi nakumbusha Mungu sema Mungu, naendelea kutumikia niko na diseta. Nimehubiri habari njema fazi mingi. Nilienda huko Biakato, mimi bananitia kuchukua kabambe, niko nahubiri habari njema, watu biko naokoka. Na nimeombea vile watu wengi wenye nishakatia mikono juu yao wanaponeshewa. Sasa Mungu wakati kwa kutenda njoo hii. Na mimi naambia Mungu niseme Mungu, nimepigana vile na mapepo mingi sana. Haiko njoo sumu mwenyewe itanitosha mumwili na wakati wangu yafika. Na kweli niko naona mkono wa Mungu, ninashukuru Mungu sana kwa sababu aendelea kushikamana na nguvu yake.
Hamjambo wakombolewa wa Bwana. Asante na mimi shukrani yangu. Mimi nashukuru Mungu amesikia maombi yetu wakati tunapoombea wajawazito. Ndani ya jamaa yangu Kubutembo kuna yule Mungu amemfungua kwa hii juma, na ile naacha mimi nasimama mbele yake kwa kuleta shukrani.
Asante zaidi.
Siwe na mimi ninatoa shukrani yangu ya kwamba juma iliyopita tulijielekeza kwenye Sebe Kakandoi kwenda faa kazi ya Bwana ambayo tuliitiwa ndani yake, kwenda faa collation ya watoto wetu. Alafu tulimaliza collation na salama, na tulipofika, lakini mamwili zilikataa. Hata sasa biko napata bateme, lakini kanguvu kashakuwa bie. Alafu kuna message ambayo walitutuma nayo mahali hapa viongozi wakuu wa bureau technique. Alafu papa pasteur ataongea kwele page. Merci beaucoup.
Ambayo tuko ndani ya mazingira ya magonjwa ya Ebola, si ni vile? Lakini shukurani yangu ni kwamba Mungu iko natuchunga kwa ile magonjwa ndani ya kanisa letu, hakuya kuwa mgonjwa, na tunasema jina la Bwana lifanye nini? Lipewe sifa. Karibu kwa kutolea sadaka zetu za shukurani kwa tukezie.
Mungu wa mbinguni, Bwana wa mabwana,
Kizuri kwa ajili ya kukaribishana, sababu andiko linasema tusisahau kuonesha mapendo. Ni muda mzuri wa kukaribishana, alafu kwa sasa utapepea mwenye anakuwa pembeni yako, sababu Mungu alikubali leo muikale na ule. Utamupepea mwenye anakuwa pembeni yako, unasema leo tutabarikiwa pamoja na wewe. Asante, asante, tutabarikiwa sote pamoja. Basi tunapenda tuweze kuona wale ambao walione wakishuhudia uwepo wa Mungu, ya kwamba Mungu yuko nafanya miujiza, wapepee. Asante, asante. Mungu kuna tunza wagonjwa kabisa. Mungu yuko nasikia maombi yetu. Na wale ambao walisafiri, mnajua inafaa unaitangazia katikati ya watu, utaweza kupepea na wewe. Asante. Mungu alifanya kazi, aliweza kuongoza wasafiri. Basi na yule ambaye alifungwa, ulikuwa na deni, alafu ile deni umeilipa, ulikuwa na matatizo, Mungu ametunza matatizo yako. Ulikuwa na magumu, vile Mungu ametunza magumu yako, na wewe vile utashuhudia Mungu ukipepea. Asante, asante. Mungu alishajibu na alishatunza mahitaji yetu na maprobleme zetu alisha tulipia. Basi kama kuko mtoto mchanga, basi mtaweza kuwapa mikrofoni sababu wanakuwa watatu na mwingine njoo ule pale. Na unajua Biblia inasema nyumba isiyofikisha wageni inakuwa na baraka? Haina baraka. Asante.
Hamjambo kanisa la Bwana.
Jambo sana.
Mimi wananiita Chaki Mwangendo Shidite, mimi natokea katika kanisa ya CBCA Malera Butembo.
Asante, asante mama. Asante mama. Asante kabisa.
Haleluya, kombolewa Bwana.
Amina.
Kwa majina wananiita Mwanakitalu Madon, natoka kwa kanisa la C39 Hema Kibonge.
Asante, asante. Karibu kwetu, karibu kwetu kabisa. Tunawakaribisha kwetu nasi kuku kabisa.
Haleluya.
Amina.
Majina ni Emerasi Kahambu, natokea Bunia, nasoma na Bakatoliki.
Asante. Itia muindegea ya mwisho huku. Utaitia kule, ni ya mfanyakazi ambayo tunakuwa.
Kwa wote ambao wamebeba maenvelope za moja ya kumi, kama unajua una kazi, usirudie bila envelope ya moja ya kumi, sababu hii iko agizo yenye naomba mie na wewe tunakuwa tunatimiza kila siku. Basi na tuombe. Basi tunaomba Mungu. Bwana Mungu wetu, asante sababu umeonekana tena kwetu kwa kutubariki kwa mali, na sisi tumekuwa reconnaissant kwa kuleta shukurani zetu, tukisema asante Bwana kwa yale ambayo unaendelea kutenda kwa ajili yetu. Bwana Mungu, tumeona pia mradi ambao ni la kanisa hili tumelianzisha pa Mateumba, tumepanda pale kakao. Sasa pori ilikuwa imekuwa nyingi, na kwa bahati tumepata wafanyakazi na waongozi waliona ni kwamba chaque dimanche tukue tunaleta 1000 francs 1000 francs ili hii iweze kuwauzia chakula, iweze kuwanunulia dawa, hata hapa tuweze kupata hata nusu ya mahitaji yao ambao watahitaji kwa katika simwa ambao tutamaliza nao. Bwana ubariki kila mmoja ambaye amekuonore wewe Mungu kupitia matoleo haya. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba tulete moja ya kumi, na ni hapa ndipo unasema kwa nini tunakuibia? Kila mmoja hapa ana kazi, kwa nini hakumbuke kutosha moja ya kumi? Bwana, asante sababu wewe unaturudilia kwa kila hatua. Dimanche ambayo inakuja na mie ku 1000 francs yenye nindapata ndaleta 100 francs, ku 10,000 francs yenye ndapata Mungu ndaleta 1000 francs, ku 100,000 francs yenye utanipa Bwana ndaleta 10,000 francs, ku 1 million de francs yenye utanipa Bwana nitaleta 100,000 francs. Acha niwe mwaminifu kwa njia hii, sababu nasema ni kujaribu kwa njia hii kama hautanifungulia madirisha ya mbinguni. Tuna haja ya baraka zako katika kutulinda, katika kutuponya, katika kulinda kazi zetu, watoto wetu, familia zetu. Tunaomba utendaji wako uonekane. Tunaomba haya ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amina. Acha Bwana.
Kwa ajili ya kutupa habari za kanisa na maendeleo na yale ambayo
Tunasema amina. Waongozi wa kanisa wako wanashukuru sana wale wote ambao wako wanatenda mema kwa ajili ya wenzao, wanasema vraiment Mungu awabariki zaidi sana. Leo tumefungua somo zetu ambazo tutafanya juma mzima na tuko tunafuata kwanza leo, kesho, mardi, mercredi mpaka dimanche, na tuko nalamukia hapa. Tunafika 6h, tunamaliza 7h30. Kila mtu anaenda mu business zake. Lamukia kwanza mumacho ya Mungu, utaona venye atakutendea mchana mzima. Hivi kesho asubuhi tunalamukia hapa. Installateur utayarishe vyombo kama kawaida. Waimbaji wamepangwa sawa sawa. Wanasema wale ambao wataimba kesho ibada ya asubuhi kwa Victory na tangazeni kwaya. Siku ya pili kwa wengine taratibu iko deja kwa afishe pale. Mutapita pale kwenye tunatia kama afishe zetu, munaangalia programu yenu kama mnapangiwa siku gani. Na hii juma tulisema ya kwamba ni somo ambazo tunafuata, na dimanche tutafunga zile somo kuhusu enceinte ya miezi 6. Tunashukuru Mungu kwa kutumalizisha nusu mwaka. Hivi dimanche unakuwa na ile asante ya 6 mois mbele ya Mwenyezi Mungu, sote pesa, sote chakula, Swate nini kadiri yenyewe Mungu atakubariki nayo siku ya yenga, tufike kabisa mzuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mwa ile juma kufatana na mipango yetu tulikamataka hapa sie kanisa ke mo plan d'action naomba tufanye uchaguzi ya maservise zote. Hivi hii juma tumesafanya kwanza ya wazee ishapita, juma yetu tunaanza kesho inakuwa se vote ya maservise tatu. Mu plan d'action yetu tulisema mwaka huu lazima tufanye vote za maservise. Ndio maana samedi tutakuwa tukishamaliza ibada yetu tunaingia uchaguzi. Paske dimanche tunakuwa na meza ya Bwana, tunakuwa pia na matoleo ile. Hivi tuliona kutia tena siku ya vote mu dimanche inarisikia kukokota wakati. Hivi service femme famille tutachagua waongozi. Baisha chaguliwa kule kumaselile. Ile samedi tutakia chagua tu ba representant ya bureau. Wale wenye mlituma kutoka kumaselile, selile tunajua njengere bachagua, si vile kanisa. Si vile kanisa. Hivi kwa wamama wa kandidati kuna kuwa wa kwanza na kuwa Mama Kennedy, kama uko ndani unaweza simama. Madam Kennedy, asante sana mama. Unaweza pita mbele kwa utukufu wa Bwana. Tunafuata upite mbele Mama Kennedy. Unafuata na Mama Jojo. Mama Jojo unafuata pale, kuna nafasi ya pili. Kuna kuwa Madam Kiteme. Madam Kiteme uko ndani pale na wewe utapita mbele. Oh, kuna kuwa pia nani? Mama Birere. Mama yetu Birere naona pita mbele pale. Kuna kuwa Madam Mali. Madam Mali. Mama yetu Mali na wewe unapita mbele pale. Kuna kuwa Mama Benite. Bale njo wenyewe tuko na tayarisha uchaguzi ya siku ya sita. Umwangalie bien, roho itumike ndani yako, iseme ule njo anastahili atuongoze hapa. Kuna kuwa Madame Ompeni, Mama Ompeni yele yeye. Kuna kuwa Madame Arsene Kikongolo, huyo alisoma ku francophone na alitayarishiwa pale kwa ile kazi. Kuna kuwa pia nani, Madame Kasika Legra Shukurani, Mama Shukurani, Madame Kasika yepana ndani hakufika soma. Madame Kasika iko pale pia, iko muzaifu, asante. Kuna kuwa Mama Musivi, Mama Musivi kama uko ndani na wanaweza pita mbele. Mama Musivi alitoka kuselile ya Baiti, selile ya Baiti njongele muchagua kome kandidante kule, kama haiko mesa muliatonekana. Kuna kuwa pia nani, Pasiase. Pasiase naye anakuwa pale, ni wakandidante 12. Pastor, kama uko na neno kwa hii timu, karibu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni mavijiji Vyetu njo venye walitutumia aba wa mama yetu. Siki kila kijiji lisema tunatuma ule, kila kijiji na sisi tumepokea majina, na kama tumewaonesha samedi tunatumika hivi, tutachagua pale presidenti, vice wake, secrétaire, wengine wote watakuwa tu kamati ya hii.
Kasika Kaisavira, Kamondi, Kamondi Kasika, Lewis Kitseme, Silva Kitseme, ambo wote biko ndani. Merci sana. Lawi haiko présent. Bakandida kwa servisi ya vijana ndio wale, ni watu saba. Hapa tunaandika sita, bado ni watu sita. Samedi vijana tunachagua pale secrétaire, président, vice président na DG.
Baraza ilipochunguza, tunawapenda sana. Baraza ilipochunguza vyenye viko vinapitika Bunia, wakasema hii Bunia na tulete tena mtu wa Bunia akuye hapa. Tukasema aha, ule tumwambie abakie wapi? Abakie kule, oma tujimalizie.
Mahali tumetoka, tumefanya mambo mengi, na mahali tumefika tunafanya nini? Mahali tumetoka, tumefanya mambo mengi, na mahali tumefika tunafanya nini? Yako mengi tumeyafanya, na mahali tumefika tunafanya nini? Yako mengi tumeyafanya, na mahali tumefika tunafanya nini?
Mulikuwa mashujaa kwa kazi ya Bwana, mbona leo mumeregea? Ndugu zangu wananijibu ni magumu,
Magumu, magumu ndio yanasababisha mambo haya. Magumu, magumu ndio yanasababisha mambo haya.
Mama za dunia wanaweza kusahau watoto ambao waliwazaa na wanakataa hata kurumia uzao wa tumbo yao. Unasema mama hawa ni watu wanaweza kusahau watoto waliowazaa, lakini wewe Mungu hauwezi kutusahau kamwe. Unasema hata unyole ya vichwa vyetu vinahesabiwa. Mungu, hakuna wa kulinganisha na wewe, e Mfalme. Tutakulinganisha na nani, Baba ya mataifa? Wewe unayekamata vitu vidhaifu Baba, unaviletea nguvu, vitu vinavyodharauliwa Baba, unavifanya kuwa vitu vya heshima, kwa sababu kwa Mungu nani kama na wewe Baba, unayetupatia uzima, wewe unayetupatia uhai Baba, hakuna Mungu kama na wewe. Wewe ni Adonai, wewe ni El Shaddai, wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Shilo, wewe ni Simba la kabila la Yuda. E Baba, ukifunga mlango hakuna atakayeweza kufunga e Baba, na ukifungua Baba hakuna atakayeweza kufunga e Baba. Hakuna kama na wewe e Baba. Wewe ni Baba kweli, mataifa yote yanatetemeka na kuogopa mbele yako Baba. Wewe uliye Simba la kabila la Yuda, ukinguruma Baba, hakuna atakayeweza kusimama mbele yako e Baba. Wewe unayetulinda wakati huu mgumu, wakati wa Ebola e Baba, wakati wa virusi ambao unaendelea kutulinda ndani yake e Baba. Tunakutana na watu mbalimbali Baba, katika manjia, katika mabarabara, tunagusana nao, hatuwajui, hatuwafahamu, lakini Mungu wewe unakuwa pamoja nasi, unatulinda, unatuzunguka. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, unayetutunza ni wewe, unayetusumbukia ni wewe. Wakati wa vita unakuwa pamoja nasi kwa kutupigania e Baba, kwa sababu ulisema kwamba adui zetu watapigana nasi, lakini hawatatushinda e Mungu. Baba, ninakuabudu, ninakuabudu. Haleluya, asante Yesu. Baba, ninakuabudu kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Na shairi la 17. Malaki sura 2:17 inasema hivi: mumechokesha Bwana na maneno yenu. Hata hivi munasema, tulimchokesha kwa njia gani? Kwa sababu munasema kila mtu anayetenda mabaya ni mwema kwa macho ya nani? Ya Bwana. Naye anapendezwa nao au wapi Mungu wa hukumu? Moja, nasema hivi: tazameni, ninatuma mjumbe wangu, naye anatayarisha njia mbele yangu. Na Bwana ambaye mnamtafuta atakuja mbio hekaluni mwake, na mjumbe wa agano ambaye mnamupenda, tazameni anakuja, Bwana wa majeshi anasema, ni neno la Bwana.
Sote daima tukae. Tunashukuru Mungu tena kwa kuwa ametupatia wakati muhimu ya kuweza kusimulia kwa ajili ya neno lake na kupata kumsikiliza kwa asubuhi ya leo, kusikia nini Mungu anataka tena tuweze kufanya, sababu tusiposikiliza neno lake hakuna lolote ambalo tunaweza kujiwezea. Neno lake linatuongoza, neno lake linatulinda, neno lake linatutia nguvu. Acha tupate kuambia ya kwamba juma hili tunalifungua ni juma la semina, na acha juma hili ipate kuwa juma la baraka, la salama na amani kwetu, juma la ufungulivu katika kazi zetu, katika familia zetu. Na tunafungua mkutano kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Theme general ambayo tutaweza kusimulia juu yake inasema juu ya hekima na kuwa kielelezo Katika maisha ya Mkristo. Hekima na kuwa kielelezo katika maisha ya Mkristo. Somo hili tumelitosha katika Zaburi ya 26 1 hadi 12. Ukasoma pia Mezali 12 1 hadi 3, utakuta maneno yale pale, maneno ambayo yana hekima, ambayo ni hekima ambayo inabidi mimi na wewe tupate kuiiga na kuitumikisha ili Mungu apate kutuona vizuri katika macho yake. Sasa kwa asubuhi ya leo, kwa siku ya leo, tuna somo ambayo tunatosha katika Zaburi ya 27, Psalm 27, le numero 27. Tunaanza kwa mlango wa kwanza ama mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Acha niongoze usomi katika jina tukufu la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nitaogopa nani? Bwana ni nguvu ya uzima wangu, nitakuwa na uoga kwa sababu ya nani? Wakati watenda mabaya walipofika karibu karibu nami kwa kula nyama yangu, hata watesi wangu na adui zangu walipokwaa na walianguka. Kama jeshi lilipanga juu yangu, moyo wangu utaogopa. Kama vita ikitokea juu yangu, hata hivi nitakaa na imani. Kitu kimoja niliomba na Bwana ndicho nitakacho tafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitazame uzuri wa Bwana, nikauliza kwa hekalu lake. Kwani kwa siku ya taabu atanificha kwa kibanda chake, atanificha kwa maficho ya hema yake, atanipandisha juu mwambani. 6. Na leo kichwa changu kitapandishwa juu kuliko adui zangu ambao wananizunguka, na nitatoa zabihu za furaha hemani mwake. Shangilia neno la Bwana. Katika somo hili tuna somo ambayo inazungumzia juu ya hekima ya Mungu inaleta Mkristo kuwa na moyo wa shukrani ingawa mazingira magumu. Hekima ya Mungu inaleta Mkristo ama inaleta mfuasi wa Kristo kuwa na moyo wa shukurani ingawa mateso, ingawa magumu unayoyapitia. Somo hili tuna haja upate kujua ya kwamba ingawa uko unapitia ile magumu yenye wewe unajua kudefinir, labda sisi hatuijui, lakini wewe unaijua. Ingawa mahitaji yako ni mengi leo, inapita hata mapato yako, lakini tunakuja kukutangazia ya kwamba hekima ya Mungu iko inatuonesha ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza yote na iko anatenda na angali anatenda.
Yana kusudi gani? Watu wa mipanga wanakuya huku, magonjwa ya Ebola nayo inakuya huku. Inafikia kiwango watu wanadefinir mara moja na kuconclure, wanasema hivi yenyewe tuko tunaona ni makope tu ya watu fulani. Ile inaonesha mtu akafika kukiwango ya kuongea neno kama na lile, inaonesha ya kwamba moyo wake unachoka. Moyo wake unachoka. Ile ni mambo ambayo anayatazama katika dunia. Anapoenda kwake, labda mume wake, labda mke wake, naye anakuwa jaribu kwa maisha yake. Katika familia anawaza nishikunjie kwa hapa watoto. Na watoto nao wanaanza toka momoya momoya. Mwenyewe alikuwa hakunyake pombe, anaanza kuya na ashalewa. Mwenyewe alikuwa kana afikake munyumba na 20h, anaanza fika munyumba na sangapi? Wazazi wanachoka. Kuna kuwa mtoto naye anaona ningeliweza kusoma masomo, lakini wazazi hawana kitu, hawana chochote, naye anachoka, nifanye nini? Akose na mimi niende nijitafutishe, na kwenye anasema najitafutishia, naye anakosa kitu. Sasa tunajikosa, tunakosa kama tufanye nini, tunakosa kama tuende wapi, tunakosa kama tulilie nani. Lakini somo ya leo itakupa tumaini, itakupa mwelekeo, itakupa hekima ya Mungu kuweza kuvumilia yale unayoyaona na kujua ya kwamba niko na Mungu ambaye anaweza yote. Na ni ule ndiye tunaweza kukuambia leo, usikate tamaa. Nous avons un Dieu qui est au-dessus de tout, qui est le maître des temps et des circonstances. Ni ule Mungu ambaye tunakuja kukutangazia leo. Maulizo yanaweza kuwa mengi, sawa, kisi unaweza kujiuliza kwa nini tuwe na moyo wa shukurani ingawa mazingira haya yote. Nimeonesha vipindi vigumu. Sasa kwa nini tushukuru Mungu? Labda mwingine anasema kwa nini mie mwenye niko saa mwenye Mungu ameniachililia, kwa nini tena nikini mshukuru na ameniachililia? Kushukuru kwetu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kushukuru kwetu ni maombi. Ukisema Bwana nikumbuke katika magonjwa ninayoyapitia. Ukisema Bwana nikumbuke katika kazi yangu. Ukisema Bwana nikumbuke katika upweke, nina haja ya mume, nina haja ya mke, nina haja ya ndoa, nina haja utengeneze ndoa yangu, nina haja utengeneze kazi yangu, nina haja niingie katika shamba langu, nina haja watoto wangu watengenee. Ile shukurani ni maombi yako, ni maombi yako. Si kwa bure somo hili limekuja ili lipate kuangazia mioyo yetu, ili lipate kututuliza na kutupatia tumaini ya kusema ya kwamba Bwana anaweza yote, Bwana anaweza yote. Hakuna tatizo, hakuna hitaji, hakuna gumu ambayo itapita mawazo ya Mungu, ambayo itapita uwezo wa Bwana. Bwana iko juu ya mawazo yetu, Bwana iko juu ya mizigo mizito ambazo tunazibeba. Kuna wengi anapotafakari mzigo ambao anaubeba, anafikiria kwamba gisi mawazo yake imefika kumwisho, c'est comme si Mungu naye amefika kumwisho. Hapana, yeye anakutazama na anaona ambayo unapitia kwa sasa. Unaweza kuwa hapa, umefika hapa katika machozi, umefika hapa katika machozi, Asubuhi ulilia hata juu ya vyenye uko unapitia, juu ya vyenye umesikia, lakini acha nikutangazie, kuna Kristo ambaye anaponya vidonda vyetu vya moyo. Hatuendee kwa watu, lakini tunaendea kwa Mungu anayetutuliza moyo. Sababu ukaenda kwa watu, watu watakukwaza tena. Ukaenda kwa watu, watu watakuumiza tena. Mwenye unawazaka atakusaidia, sasa unakiweka mwambia magumu wako, naye anakunigia kiapata hivi tena, machozi inaongezeka. Acha somo la leo lipate kukupatia hekima bora ya kuweza kuwa mvumilivu, kuwa na hekima ya Mungu na kuwa mtulivu katika yale unayoyapitia, ukiwa na tumaini bora kusema niko na Mungu atatenda tu. Somo hili kuna mambo mawili tu ambayo inaeleza, inafafanua somo letu ambalo linasema hekima ya Mungu inaleta Mkristo kuwa na moyo wa shukrani ingawa mazingira magumu. Kitu cha kwanza, Bwana ni nguvu ya uzima wangu na tegemeo langu. Na kitu cha pili kinasema, kwa siku ya taabu yetu Bwana atatuficha kwa maficho yake. Acha tuende kwa neno letu la kwanza ambalo linatupa tumaini ya kusema ya kwamba Bwana ni nguvu yangu, Bwana ni uzima wangu, Bwana ni msaada wangu, Bwana ni yote kwangu, kwa ingine lugha. Mahali ambapo tulisoma tuliona mahali wanaandika ya kwamba Bwana ni nuru yangu na uzima wangu. Itakuwa complete na shairi ambalo ni la Yohane, Injili ya Yohane, Injili ya Yohane, Yohane 8, Yohane 8, tunasoma verse ya 12. Basi Yesu akasema nao tena akisema, mimi ni nuru ya dunia, yeye ambaye ananifuata hatakwenda kwa giza, hatakwenda kwa giza kabisa, lakini atakuwa na nuru na uzima. Ni neno la Bwana. Hapa maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Bwana ni nuru na wokovu wangu. Bwana iko nuru na wokovu wangu. Hapa kuna mambo fulani fulani ambayo niliyaona katika mashairi haya ambayo ilisema karibisha Yesu ambaye ni nuru ya maisha yako. Na kitu hiki kinasema kaa na imani kwamba Bwana anaweza yote. Huyu Kristo ambaye iko nuru ya maisha yetu, ambaye anaangazia maisha yetu, ambaye anatuonesha mwelekeo. Katika culte ya français tulionyesha ya kwamba il parlait ku ténèbres na nini na lumière. Ilionyesha kwamba kuna wale ambao wanaishi katika giza, lakini tunapopokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunatembea sasa katika nuru, katika mwangaza. Na yule ambaye anatembea katika mwangaza ana macho ya kuona, na yule